Tunda Juhudi.
Natumaini mko salama watazamaji wa DFTV 257. Myself ni DJ Fadi 257. Kipindi ni Party Show, kile kipindi ambacho kinawapa nafasi ya kuweza kuona sherehe mbalimbali ambazo zinapatikana hapa jijini Bujumbura. Na leo tuko katika La Pirogue, uwanja ambao naweza kusema ni sehemu nzuri ya kufanyia party, na party ya leo ni surprise ambayo mume amemwandalia mkewe ambayo ni Madam Zuzu. Ngoja kidogo baadaye tuweze kuona mambo yanaendekaje. Mimi niingie huko ndani. Naendelea kufuatilia vipindi vya DFTV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share nyingi nyingi tunazitaka. Asante sana watazamaji wetu, tunawapenda sana. Kwenye kamera niko na Logic Jamal ambao ananisaidia ili tayari uweze kuona vizuri ni Ntare, au sio? Thank you guys, endelea kufuata vipindi vyetu vya DFTV Party Show. Muda muda tunaanza ndo tunaingia hapa. Karibu sana.
Happy birthday Mazuzu, machozi ya furaha yananitoka kwa mbali, kuona watu wamejaa, wana furaha hatari. Leo kazaliwa shujaa asiye na chembe ya ujeuri. Happy birthday, pongezi kwa mama, mama mzazi, mama wa Zuzu, Elia alizaa chema, na muombea baraka kwa Muumba apate afya njema. Eh, bwana, inatosha mzee. Hey, sikiza maneno ya watu wanakuchanganya changa, wananisema nisema, wanataka unitupe mimamai, eti ninakudanganya mapenzi yako ni mnyime mamai, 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 mamai. Baby, yeah.
Misipendi daladala, teksi kwangu ndoa.
Ya, kama mlivyoona tunaendelea kuenjoy na hawa ndo wahusika mwenye birthday yake na aliyemwandalia birthday, wote tuko nao hapa. Mnaona mambo yalikuwa mazuri sana. Kila mwanamke anafurahi nao ana wish kuwa na mume wa kumwandalia mambo mazuri kama hayo, unamkumbuka angalau unafanya mambo ya romantic. Au hapo mtu anaweza kufikiria sio Warundi, ni Warundi kabisa, na umeona kama mambo yalikuwa mazuri sana. Mambo, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Poa. Na merci.
Kwanza happy birthday.
Nafurahi tu sana kuona surprise mume wangu amenifanyia. Nashukuru sana.
Kuna naweza kusema ni ndoto ya kila mwanamke kumpata mume wa kumfanyia mambo kama hayo, hadi mume kukufanyia hivi, nadhani ni yule naweza kusema kuishi vizuri, au kuna mambo ambayo unamfanyiaga yale yanamfanya mpaka anasema bwana, leo ni birthday ya mke wangu, lazima niendelee kumfurahisha. Ili watazamaji wetu, labda kuna mtu anaweza kusema na mimi nawishi kufanyiwa vile, nitafanyaje?
Ni upendo tu na kuishi mkisikilizana, mkipeana amani na furaha tu, nikizani ndio hivyo hivyo tu.
Mna muda gani kwenye ndoa?
Sisi tuna muda wa mwaka mmoja toka tulianzia pamoja mahusiano, tuna miaka 4 ya mahusiano na toka tulianzia hatujawahi kukwazana, kila siku ni furaha kwetu.
Ndio maana ukasema muandalie surprise bibie kama hii, na ilikuwaje ila sija akajua, uliweza kukusanya marafiki, ndugu, jamaa kivipi?
Unaona, wakati mtu unaandaa kutengeneza jambo lizuri ama la kumfurahisha mtu, kwanza unaushauri moyo wako. Je, uko tayari kufanya hili jambo? Mimi moyo wangu umeniambia niko tayari. Nikayaandaa mimi mwenyewe bila kuhusisha mtu wowote. Na wakati nilipobakiza siku moja, ndipo nikatembelea marafiki na kuambia nina sherehe ya mke wangu, na hiyo ni siri. Vitu vyote nimevifanya kwa wakati wangu mimi mwenyewe bila kuhusiana na mtu wowote.
Wale wanaume ambao unaweza kusema hawako romantic like you, wako kama wewe, unaweza kuwaambia nini, waendelee kufanya nini ili waweze kuwafurahisha wake zao?
Unaona, siri ya nyumba na mafuraha ndani ya nyumba inatengenezwa pande zote mbili. Inatengenezwa na mwanamke, inatengenezwa na wanaume. Lakini sisi wanaume tuna nafasi kubwa sana ya kutengeneza furaha ndani ya nyumba. Kuwaelewa kina mama wanapenda nini. Mwanamke kila siku anapenda surprise. Aishi kwa kuwa unapewa surprise kila kitu. Ikiwa ni nguo utamletea iwe surprise. Ikiwa ni chain utamnunulia iwe surprise. Ikiwa ni sherehe utamwandalia basi iwe surprise. Ukimwambia kitu unataka kukiandaa kwa mwanamke kila siku kwake sio surprise, lakini kama ukimfanyia hata ikiwa ni kidogo kwake ni surprise na atafurahia sana. Na hiyo inatuma nyumba yenu inakuwa na amani na familia yenu inakuwa bora na kila mtu anakuwa anaivutia kwa kuipenda ile familia. Na
Unaweza kuwaambia nini watazamaji wetu?
Naweza kuwaambia namshukuru kwanza, cha kwanza mume wangu kwa upendo wake na kunithamini na kunionyesha mapenzi ya dhati kwa hivi hivi vidogo, alhamdulillah. Na napenda wenzangu watazamaji na wenyewe kama waume zao waishi kama sisi, itakuwa vyema zaidi.
Shukrani sana. Na kwa swali la ujuzi, hii sherehe inaweza kuwa imekukarimu pesa ngapi? Yaani kwa swali la uzushi, hii sherehe ambayo tumeona umetufanyia ilikuwa ni surprise. Inaweza kuwa imekukosti bei gani?
unaona, nikisema ni pesa ngapi siwezi kusema, ni siri. Kila kilicho
Kuna mtu anaweza kusema na wish kufanya kitu kama kile kwa sababu hii ni TV. Mtu anaweza kusema na mimi na wish kufanya kitu kama kile, nianzie wapi? Unajua kuna watu waona ma idea ya kuweza kuandaa kitu.
kuandaa kitu kwanza ni moyo, sio pesa. Moyo na kutaka kile unachokifanya. Lakini ukiwa na pesa kama una moyo na hujui kitu, kitakukosi pesa nyingi, na kama unajua kitu kitakukosi pesa ndogo. Hii ni mimi najua. Ukitaka kukifanya anisogelee, nitampatia maarifa vipi unafanya.
Na tumesikia kwamba nguo aliyevaa mke wako umeshona mwenyewe. Ni kweli au?
Nguo mke wangu kavaa nimefanya mimi mwenyewe, nimedesign mimi mwenyewe, nimeshona mwenyewe kwenye cherehani, na hii nimevaa nimefanya mimi mwenyewe, nimeshona mimi mwenyewe. Mimi asili yangu mimi ni designer, ni mtu mwenye na make na ninatengeneza nguo za sherehe.
Mmesikia watazamaji wetu, kuna wale ambao mlikuwa mnatafutaga kufanya sherehe, unamsikia mtu hadi nisafiri sijui niende wapi. Sasa hivi mipaka imefungwa. Tuna madesign wenyewe wanaweza kutudesignia nguo, unaona kama alivyopendeza mke wake mashallah. Na ukasema usingoje kwenda kuhangaika na kwenda kumtafuta mbali, unaweza kuambia na address na kadhaa ili waweze kutafuta.
Mimi naitwa Ismail, wengi wananijua kwa jina la Papa Ismail VIP Fashion.
Napatikana Town Center Bujumbura. Nambari zangu za simu ni 79 379 008, ima 75 252 258. Hizo ni namba zangu, wakati wote unanipata. Mimi naitwa Ismail, kwa maarufu sana wanaita Papa Ismail, Ismail Shabani.
Shukrani sana watazamaji wetu, na naweza nikakwambia pia makeup tumefanyia kwa Olenga, ndo alimfanyia makeup mama mwenye birthday yake, na pia ndo ameweza kunifanyia makeup mimi pia, Olenga Makeup, my makeup artist. Thank you so much guys. Tukutane tena next time kwenye kipindi kingine. Ukiwa na sherehe yoyote usikose kututafuta DFTV, tukaweza tukafika na kuweza kukuonyeshea sherehe yako kwenye kipindi Party Show. Ciao.
DFTV. Tunda Juhudi.